Siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile gharika ikawakuta. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walivyokuwa wakimpuuzia Nuhu, ndivyo namna hata leo tunashuhudia watumishi wakiwa wanapuuziwa. Maonyo yanatolewa kanisani, kila kitu kinasemwa wazi, lakini bado watu wamebaki kama wale wa kipindi cha Nuhu. Hata gharika ikaja ikawakuta. Ndivyo ambavyo wengi tumejazana kwenye kanisa tukisali, lakini si wote wanaosali kwa moyo mmoja. Lakini ole wake mtu yule asiyefanya mapenzi ya Bwana Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 fungu la 16, Bwana anasema, wataiambia milima iwangukie, lakini nayo itawakataa. Endelea kudunda dunda kanisani, wenzako wanatafuta kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Lakini katikati ya uovu bado Mungu ana watu wake. Je, Bwana akija utakuwa wapi? Wangapi wanasema kwamba katika kipindi kile Yesu anapokuja wawe miongoni mwao? Nyosha mkono popote. Bwana ajapo ndugu, Baba na Mungu wetu, kundi lako hili wote wanahitaji neema yako, wanakuhitaji wewe Baba, ili siku ile unapokuja Baba wafanye wafae kwa jina lako, wakafae katika meza kuu. Tunaomba kwa haya yote kwa jina la Yesu, amen.